Kwa kweli Watanzania tumepata bahati hiyo ya kumpata Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki. Najua muda wake kikatiba una mwisho, lakini kwa kweli kabisa, kwa maoni yangu binafsi, najua katiba hairuhusu, lakini katiba sio msahafu. Tunaweza kabisa Watanzania tukaamua tumpe muda zaidi ya huyu rais wa sasa kutuhudumia Watanzania. Kitu alichotufanyia, miradi mikubwa aliyoianzisha, ni vyema tukampa muda aikamilishe. Ameanzisha mradi wa Standard Gauge Railway. Ule mradi unahitaji muda mrefu kukamilika, hauwezi kukamilika ndani ya miaka 10. Mtandao mzima wa SGR tukiunganisha kwa mfano na hii reli ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay ambayo sisi ndio inatuhusu zaidi, na ukichukua reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na kutoka inayounganisha katikati hapo Isaka kwenda hadi Rwanda, pale Tabora inayokwenda hadi Kigoma, na vile vile kule inaingia Msongati Burundi, na vile vile inayotoka Kaliua kuelekea mpaka Karema kupitia Mpanda. Hizi zikikamilika, uchumi wa Tanzania utakuwa kwa kasi sana. Sasa huyu tuna uhakika naye kwa sababu ana ile dhamira ya kutekeleza hiyo miradi. Hatuna uhakika na atakayefuata. Kwa hiyo mimi ningependa sana tumpe fursa hiyo akamilishe hiyo miradi. Akishakamilisha tu apumzike. Hata kama inaweza kuchukua miaka 20, miaka 30, lakini akikamilisha hiyo akapumzika, wakaja wengine. Muda wa watu wengine upo tu, sio lazima maana watu wanasema tutoe fursa kwa watu wengine. Watu wengine watapata fursa baada ya miradi hii ya kimkakati kukamilika. Lakini akiiachia katikati hatuna uhakika, kwa sababu akija rais mwingine akaangalia zaidi matumizi kuliko uwekezaji, hii miradi itageuka kuwa kitu wanaita white elephant, kitu ambacho itakuwa ni masononeko makubwa sana kwa Tanzania na hasa wanyonge.